Rap, yani sauti, muonekano na rapper Jay Z kutoka Marekani. Hey, huyu jamaa Kiingereza bana kimemtupa mkono, sijui kitu gani tuseme, but so good. Amesign mkataba na record label kutoka pande za Nairobi, Kenya. Yeah, Home Boys. Lakini sasa amesaini huo mkataba pasina kuelewa kilichoandikwa mule ndani ni kitu gani. Kwa anasema ni kitu ambacho kinafanya ashindwe kufanya mbishe zake zingine. Yeah, kwa sababu hajui amebanwa wapi, hajui ni sehemu gani anatakiwa afanye hivi, sehemu gani afanye hivi. Ah, Jygga. Asa unakuwaje Jygga mwangu afu unasaini saini tu mikataba ambayo ufahamu imeandikwa kitu gani? Amesha maelezo kupitia E-News.
Nikiwa kusaini contract na Home Boys Production, Home Boys kampuni ya Kenya.
Yaani ukasajiliwa kama msanii?
Ya, kama msanii na Home Boys. Na toka nilivyosainiwa na Home Boys mpaka leo hii ninavyokuambia kwamba hakuna chochote ambacho wanafanya juu yangu. Imekuwa kama yani ni kama watu tu wamekuja tu wamenilock tu yani hamna chochote kile cha sanaa ambacho kinaendelea juu yangu. Zimekuwa tu ahadi nyingi na vitu ambavyo havieleweki, naweza nikasema hivyo.
Umelokiwa, una contract. Contract yako ni ya muda gani kwanza?
Miaka 3.
Ni vipi kinachokukwamisha wewe kuvunja huu mkataba ni nini? Na nini haswa ambacho wao wanakuambia kwamba kwa nini hawafanyi kazi na wewe za sanaa?
Kitu ambacho kinanikwamisha kuvunja contract ni kwamba mwanasheria wangu amenieleza kwamba kwanza mikataba imefungwa kwamba hamna sheria yote ya Tanzania ambayo inatumika hapa Tanzania,
Kwa hiyo hii mikataba sheria yake ni ya Kenya.
ni ya Kenya.
Wakati unasaini mzee ulikuwa hujaliona hilo?
Nilikuwa nimeliona, lakini sasa kwa sababu unajua katika unapotaka mafanikio sometime unaweza ukafanya kitu labda pasipo ku understanding vizuri kitu ambacho kinamaanisha.
Kwa kifupi haukuelewa mkataba wao vizuri. Lugha baba ilichanganya mambo.
Yeah, inawezekana pia, inawezekana.
Mimi nataka kufahamu, nimeupitia japo kwa ufupi hapo, naona wanasema kwamba ukitaka kuvunja unarudisha gharama zote ambazo umezitumia. Mpaka sasa hivi Home Boys wametumia gharama gani kwako kama msanii, kama unasema hakuna kitu ambacho wamefanya?
Hakuna, naweza nikasema ni nauli kwa sababu sikusainia hapa, nimesainia Nairobi, kwa hiyo
Nauli kwa maana?
tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi I think ndo gharama ambayo naweza nikasema labda pengine ndo gharama kubwa, lakini hakuna gharama nyingine yoyote ukiacha hiyo, kwa sababu mimi nimetoka Nairobi baada ya kusaini contract kwamba makubaliano ni kwamba watakuwa wanalipia gharama za video kila mwezi. Kuna baadhi ya pesa ambazo zitakuwa zinaingia kwenye akaunti yangu kuanzia mwezi wa 11 na 12 mwaka jana, zote nilitakiwa nifanye show Nairobi, lakini hakukuwa na ilikuwa kama ni maneno tu.
Kuna lugha ambayo imekuchanganya kidogo hapa mzee, mkataba ulioingizwa ni magumashi.
Naweza nikasema hivyo, naweza nikasema ni mkataba hewa kwa sababu wakati nilivyoletwa, I think mimi ni msanii na nishasikia story nyingi za wasanii kutapeliwa na kufanyiwa vitu vya ambavyo havieleweki, lakini hii kwangu ilivyokuja sometime nilichukulia kama fursa, afu sikutegemea kama wangeweza labda kunifanyia hivyo. Kama gharama ambayo watakuwa inazungumziwa kwenye contract, inawezekana ni ikawa ni tiketi ya ndege kwenda na kurudi, like, yeah, go and return.
Kwamba ulienda siku hiyo hiyo na kurudi siku hiyo hiyo.
Yeah, nilienda asubuhi saa 3 usiku nadhani nilikuwa hapa nisharudi.
Ulipelekwa kwenye ofisi kabisa ukaona nimeenda hii Home Boys studio, ukaina I mean management, ukaingia ukasign.
Yeah, ni
Na ulionana na bosi ambaye ulimfahamu kwa jina gani?
bosi nakumbuka anaitwa Alpha. Yeah.
Ndio ambaye ulikutana naye uso kwa uso.
Yeah, uso kwa uso ni boss kabisa. Maamuzi kwenye hii contract ni kuvunja contract, yani kutoka kwenye kampuni ya Home Boys.
Namna ambavyo hukuwa unaelewa mikataba inakuwaje.
Yeah, inawezekana kwa sababu ndo mara ya kwanza mimi nasaini toka nimeanza sanaa yangu sijawahi sign contract na sehemu yoyote.
Contract ya kwanza alafu mieyusho.
Unaweza ukasema sijajua kwa nini Mungu ananipitisha kwenye magumu kama haya, lakini I think kuna sababu pengine.
Lugha.
Unajua unapotaka mafanikio au unapotaka kufika sehemu sometime pia unaweza Usijaribu ku concentrate sana kwenye hivyo situation, kwa sababu hata mimi kwa uelewa wangu mdogo, lakini hii contract mimi nimesainia uwanja wa ndege wakati narudi Dar es Salaam, ni kwa sababu ahadi zilikuwa kubwa na sikutegemea kwamba ingeweza kuwa kuna ahadi za kitapeli. Mfano huyo Peter Adam nayemzungumzia, imekuwa ni ahadi za kitapeli kwa sababu wameniahidi vitu vingi, wameahidi sijui kwamba ukija huku Kenya inabidi bosi akupe gari, inabidi bosi akupe nyumba ya kuishi. Sinza kuna nyumba unajua, Sinza nyumba bei gani unajua, vyote nilikuwa naulizwa. I think hata wewe lazima ungeshtuka jinsi mimi nilivyo hustle na vitu kama hivyo unasikia, lazima ungeogopa, ungeshtuka.
Lakini mwisho wa siku hamna kwenda Kenya,
Kenya nimeenda, lakini mwisho wa siku ahadi zote zilizoahidiwa ni hewa.
hiyo nyumba hakuna, hakuna gari.
Hakuna nyumba, hakuna gari, hakuna.
Hapa Sinza unalipiwa?
Sinza mimi nilikuwa nimepanga, lakini saa hizi nimerudi home, slow game ya
Hawalipi. Kwa hiyo yani mambo magumu sasa hivi.
hakuna malipo kwa sababu tena mi kila mwezi nitakiwa kwa maneno ambayo tulikuwa tunaongea kila mwezi itakiwa 600,000 iwe inaingia ya kawaida tu, yani kwamba ile vitu tu vya kawaida ya kukimu tu, kulipa bill na vitu kama hivyo, lakini nothing, hamna kitu. Kwa hiyo hadi naongea hivi kwamba mi nataka mashabiki zangu pia wajue ukimya wangu.
Umetapeliwa,
Yeah, yani huu ukimya ambao niko nao.
umeingizwa mjini,
Yeah, 'cause mi ni artist ya, mi nasikia ile wanaita ile pain ya ndani kabisa, kama ni utoi music ufanye nini, unajua watu wanakuuliza bwana umeacha nini sasa hivi inakuwa, kumbe uko loki.
kumbe umetekwa.
Sasa sijajua.
Lugha mwanangu.